Tatizo la uhaba wa mafuta hapa nchini limekuwa ni changamoto kubwa, na kwa eneo la Kiteto yako makundi ambayo yanaathirika kwa kiwango kikubwa, na makundi haya ni pamoja na wazee, watoto pamoja na walemavu. Leo tutapata fursa ya kuzungumza na makundi haya kutaka kujua ni kwa namna gani wanaathirika na mafuta.
Yaani kumtoa mgonjwa pale nyumbani kumfikisha hospitali mahali pa shilingi 10,000 sasa hivi ni 30,000 mpaka 50,000 kutoka vijijini, kutokana na mafuta kuwa juu. Kwa hiyo tunamuomba mkuu wa mkoa alifuatilia hili swala kwa wafanyabiashara hususani ya wilaya hii ya Kiteto.
Ni changamoto kweli ya mafuta. Sasa na sisi nitakiwa tupandishe nauli, lakini nani wa kutusaidia tupandishe nauli? Na inategemea ni nani unampakia. Umeona? Sasa shida inakuja na unayempakia hana hela. Mafuta hayapatikaniki, yanapatikanika kama hivi unavyoona kwenye vibobo. Sasa ni shughuli serikali tu ingetufanyia mpango itatue tatizo, maana limekuwa linajirudia rudia.
Una mgonjwa unataka umpeleke Pandisha akapate matibabu, lakini huna uwezo wa kumlipa bodaboda, maana bodaboda saizi wamekuwa na bei kali. Kwenda Pandisha 3,000 kurudi 3,000, bado daktari hujaonana naye. Kwa watu wadhaifu sisi, je, hapo hupotezi mgonjwa? Unapoteza mgonjwa kutokana na hii hali tulionayo kwa sasa.
Sasa sisi wasee hapa Kiteto tunaathirika sana kwa ajili mafuta inapotea, mafuta inapotea mara kwa mara, hatuelewi ni nini mpaka sasa tunaathirika. Maana sasa hata ukichukua bodaboda sehemu hata kilomita 5 unaambiwa 10,000 kisa mafuta imepotea. Sasa tunauliza serikali, hii serikali yetu mbona sasa imekuwa hii? Au serikali mbona sasa hatutendei haki hapa Kiteto?
Kazi ya kuuza mafuta inafanywa na madereva wa bodaboda maarufu kama waendesha pikipiki. Na kwa nini inakuwa ni rahisi kwa wao kufanya hii biashara ya mafuta kwa hivi sasa?
Tunauza ili watu waendelee kupata huduma. Maana hata huko wenyewe wanaotuuzia wanatuambia kwamba mafuta yanapatikana kwa ugumu. Kwa hiyo inabidi na sisi tuchukue hivyo hivyo. Mpaka wengine wanasema wanaomba endelee kuwepo hata wakiuzia 10,000 kwa baadaye huko mbele. Maana inavyoonekana hata siku zinavyozidi kwenda lita itauzwa 10,000. Hii hela nimeikopa. Nimekopa, nimerejesha, hapa hii ninayouza ni faida. Tena yakiendelea hivi ndani ya miezi miwili nanunua na mimi pikipiki yangu hapa.
Nikiripotia EATV kutoka hapa Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.